Uwezo usipojikubali, japo nawaza nipate lenji kisha nkae domu kifahari. Ndio furaha yangu siku natoboa kwenye game, najipa mashavu, mwana julikana kila sehemu, nakusanya mwana sifa kemkem. Ingawa mwanzo nilichekwa nafanya mziki usopendwa na madem, sasa hivi mashavu kibao. Rap sana, sema tu kwa sababu watu washazoea nipo kwenye kamera hawanioni kwenye shughuli zingine za club, ndo maana, lakini huwa na rap pia.
Media ulienda kusomea, si ndio? Sasa uanza kutuambia na rap nao ulisomea au ni kipaji cha kuzaliwa?
Nimejikuta tu hii sijajifunza, labda kuifanyia tu mazoezi na watu tofauti tofauti na kusikiliza nyimbo za rap, kwa hiyo nikajikuta tu, ila sijaenda darasani kusoma.
Ukachagua kimoja hapo kati ya kurap au kukaa nyuma ya kamera, ukasema nikichagua hiki nikitonga.
Nitachagua kukaa nyuma ya kamera kwa sababu kukaa nyuma ya kamera kuna nisaidia juu ya matumizi yangu ya kila siku, nikimaanisha kipato.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa FGA TV? Hakika hili ni chimbo jipya. Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha The Mirror. Leo hii nimekuletea mtu ambaye yuko vizuri kwenye yale mambo ya kurap, yani ni kiufupi niseme ana rap. Yuko hapa mbele yenu, atajitambulisha majina yake na kutuambia mawili matatu kuhusu yeye mwenyewe. Karibu. Mambo vipi?
Fresh.
Watazamaji wa FGA TV wanatamani kumjua Apostle Master ni nani?
Kwa majina kamili naitwa Agustino Ernest Ndalu, ila Apostle Master ni jina ambalo nalitumia kwenye kazi zangu hizi ambazo naendelea kuzifanya.
Sawa. Apostle Master, ulianza kujihusisha lini na mziki wa kurap?
Long time kidogo, yani muda mrefu sana uliopita nyuma, kwenye mwaka 2014 nilikuwa darasa la 7 ndo nilianza kujijua kwamba na ile kitu ya kurap nini, kuimba imba nini, kwa hiyo ndio nikaanza sasa.
Umeonekana sana ukiwa nyuma ya kamera na sio kwenye rap kwa kipindi hiki kifupi. Sasa unaweza kutuambia ni kwa nini umechagua kukaa sana nyuma ya kamera na sio kwenda kwenye kurap?
Na rap sana, sema tu kwa sababu watu washazoea nipo kwenye kamera hawanioni kwenye shughuli zingine za kurap, ndo maana, lakini huwa na rap pia. Wananiona kwenye kamera ndo maana wanafikiri labda rap nimeiacha kidogo, lakini ninayo bado.
Umekuja kazini, umekuja kuapply kwa kazi ya kuingia media, si ndio? Sasa ni support gani ambayo unaipata kwa watu wako wa karibu? In short niseme kwa watu wako ambao upo nao media. Wanakupa support gani kwenye kipaji chako cha kurap?
Support wanaonipa mimi kwanza kunitia moyo, pia kunifariji na pia kunisaidia hata kwenye hizo rap. Unajua mtu sio lazima akusaidie kwa kifedha na nini, hata wazo mtu anakuambia hapo ukifanya hivi inakuwa hivi, hapo ukifanya hivi. Kwa hiyo yale mawazo na nini na ushauri vyote navipokea na vinanisaidia sana. Pia wananikosoa, kwa hiyo najikuta wananijenga kwa namna moja ama nyingine.
Apostle Master, unasema media ulienda kusomea, si ndio? Sasa uanza kutuambia na rap nao ulisomea au ni kipaji cha kuzaliwa?
Rap ni kipaji tu ambacho nimejikuta naweza. Nimejikuta tu hii sijajifunza, labda kuifanyia tu mazoezi na watu tofauti tofauti na kusikiliza nyimbo za rap, kwa hiyo nikajikuta tu, ila sijaenda darasani kusoma hichi kitu, kusomea hichi kitu.
Kipi ambacho unakiona wewe ni kirahisi kati ya kukaa nyuma ya kamera au kurap? Kwa mfano ukaambiwa chagua kimoja hapo kati ya kurap au kukaa nyuma ya kamera, ukasema nikichagua hiki nikitonga. Hata wanigee muda gani nikitonga. Ni kitu gani?
Of course vyote ni rahisi na vyote navipenda, lakini kwa sababu umeniambia nichague kimoja, nitachagua kukaa nyuma ya kamera kwa sababu kukaa nyuma ya kamera kuna nisaidia juu ya matumizi yangu ya kila siku, nikimaanisha kipato. Nyuma ya kamera kunasaidia kupata kipato. Pia licha ya kipato, pia najulikana kupitia kukaa nyuma ya kamera. Lakini nikizungumzia rap, itabidi nipambane sana ili nijulikane kupitia rap sasa. Ila kwa sasa nitajibu nyuma ya kamera.
Agustino,
Yeah.
tofauti na kukaa nyuma ya kamera ambapo ndio umesema ndo kazi yako ya ambayo ni rahisi. Tofauti na kukaa nyuma ya kamera na kurap, Ni kitu gani kingine ambacho unacho wewe ndani yako ambacho unadhani ukiwaonesha watu wanaanza kusema yule ana kitu?
Yana vitu vingi, sema nachora, naimba, naigiza comedies, pia nacheza mpira. Kwa hiyo mpira naweza nikasema ni kitu ambacho kidogo mtu akiniangalia anaweza akasema la, huyu yumo.
Umesema unacheza mpira.
Yes.
Kuna mpira wa pete, mpira wa miguu, kuna volleyball. Ni mpira gani specify hapo?
Ni mpira wa miguu.
Mpira wa miguu unacheza namba ngapi uwanjani pale?
Mimi nacheza defender kulia namba 2.
Agustino, umesema uwanjani unashikilia namba 2.
Yes.
Ni mchezaji gani aliyekuinspire mpaka wewe uchague hiyo namba 2 na ametokea timu gani?
Namkubali sana captain wa Man City. Namaanisha Walker, yule Mwingereza, anani inspire sana.
Tukiachana na upande wa mpira, turudi kwenye upande wa rap sasa.
Yes.
Ndio kilichotuweka hapa.
Yeah.
Ni mtu gani ambaye anakuinspire? Kwa kiufupi naweza nikasema role model wako ni nani?
Msodoki, Yankila Msodoki.
Unaweza kutupa yale mambo ya Msodoki hapa mbele?
Wazi. Siwezi sahau nilipotoka, nimepitia mengi. Sikuchoka, sikushoboka, na ambao wapendi nifike mbali. Uwezo usipojikubali, japo nawaza nipate lenji kisha nikae domu kifahari. Ndio furaha yangu siku natoboa kwenye game, najipa mashavu, mwana julikana kila sehemu, nakusanya mwana sifa kemkem. Ingawa mwanzo nilichekwa nafanya mziki usopendwa na madem. Sasa hivi mashavu kibao, sicheki nao. Boom nikitema tu ni mwendo kuhema na
Wahenga wanasema usione vinaelea ujue vimeundwa. Bana Apostle yeye alienda kusomea media na kukaa nyuma ya kamera, lakini leo hii ana kipaji cha kurap, lakini nyuma ya kamera anafanya vizuri sana. Tuhamie kwenye kahawa ya wiki. Wanasema mtoto kwa mama hakui. Je, wewe unakuwa?
Hapana, sikui.
Jibu Apostle ametuambia ni hapana, yeye hakui. Sasa anza kutuambia ni kwa nini hapana na sio ndio.
Kwa sababu mama ni mama tu, yani hata unifikishe umri gani, kama bado yupo hai mzima duniani yeye, bado mimi nitabaki kuwa mtoto tu. Simaanishi mtoto wa kunyonya, ila kiumri bado nitabaki kuwa mtoto tu kwake.
Ndugu mtazamaji wa FGA TV, hapa nilikuwa na Apostle Master ambaye yeye ni rapa na yupo ndani ya taasisi ya Fountain Gate. Hakika taasisi ya Fountain Gate ni taasisi inayokuza na kuibua vipaji. Wewe mlete mwanao kisha akiondoka utajionea mwenyewe. Mpaka kufikia hapa naweka nukta kwenye kipindi cha The Mirror. Ulikuwa nami mtangazaji wako Abdurrahman Kondo, na nyuma ya kamera yuko Salum Diu pamoja na Muafrika OG. Tukuage kwa heri.